Karibu katika chaneli ya Shabani Tech Swahili. Kama unakumbuka mara ya mwisho katika video iliyopita nilikuahidi kuwa video nyingine ambayo ni hii nitaweza kukuelekeza namna ya kuimport ya picha zako, faili zako kwenye Canva. Ili sasa unataka kuedit kitu, umesha edit, sasa unataka kutumia picha zako wewe au picha za mteja aliyekupa ile kazi ili uweze kuziweka kwenye ile posters au banner au kitu au design yote ambayo unataka kufanya. Lakini pia nitakuelekeza kwenye video hii namna ya kuexport ile design yako ambayo umesha edit, sasa unataka kuexport ili uweze kuihifadhi kwenye kompyuta yako. Sawa eh? Yeah. Kwa let's say mimi bwana nataka ni edit labda poster fulani ya kuhusu college. Let's say mimi nita search labda college, nikwambia kwamba hapo unaweza ukasearch kitu chochote kwamba aina gani ya posters ambayo unahitaji, kama ni poster, kama ni banners. Let's say mimi nimesearch hapo college posters. Sawa eh? Ehe, naenda kuelekeza mfano. Let's say nikasema kwamba college posters naangalia, nikasema nimependa labda let's say hii hapa, let's say to choose hii hapa, nita choose. Baada hapo nitaenda ku customize kama kawaida nilivyoelekeza video iliyopita. Aha, then baada ya hapo nitasubiri hapo ina load. Okay. Unaona nikiweka tu hapa hii, nikiweka hii kasa yangu hapa, unaona inavyo nanili inavyo pia kama hivi. Kwa hiyo sasa mimi nataka bwana hii picha niitoe hii hapa, ila niweke picha yangu mimi mwenyewe. Sawa eh? Niweke picha yangu mimi mwenyewe. Sasa cha kufanya kabla ya kubadilisha, kabla ya kuitoa hii picha, cha kufanya kwanza weka picha zako wewe ambazo unataka ziwepo, si ndio? Let's say nataka na picha zangu kwenye kompyuta, nataka sasa niziweke kwenye Canva. Nachofanya naenda kwenye sehemu ya upload hapa, sehemu imeandikwa uploads, then nitabonyeza sehemu ya upload files, nitabonyeza sehemu ya upload file. Baada hapo itakupeleka kwenye faili zako zimehifadhiwa hapo. Kwa mfano mimi faili zangu zipo kwenye sehemu ya downloads, si ndio? Then nita click hapo. Kwa mfano nataka ni import hiyo picha, nita click then nita open. Sawa eh? Nikisha click then nika open, naona picha yenyewe hapa inaanza kuji upload. Sawa, inaanza kuji upload kwenye nini? Kwenye Canva. Sawa eh? Nitasubiri mpaka ijae hapa. Sasa wakati nasubiria ijae hapa, then nitakachofanya nataka sasa mimi ni remove hii hapa, then utaona kama hivi bado inaenda. Sawa eh? Sasa nataka hii picha niitoe hii hapa, hii picha hii nataka niweke ya kwangu. Nilikwambia cha kufanya wewe ukishabonyeza tu kama hivi, sawa eh? Unaweza uka right click ukabonyeza sehemu ya delete. Unaona imeondoka eh? Narudia tena. Unataka uiondoe hii picha, sawa eh? Unataka uiondoe, cha kufanya uta right click. Baada tu ya kuweka kasa yako hapa kwenye hii picha, uta right click. Ukisha right click itatokea option nyingi, ila utatafuta option ya delete. Sawa, tuta delete, maana yake tutaitoa hii picha iliyokuwepo hapa. Sasa mimi nataka niweke ile picha ambayo nimeiupload, ni hii hapa, tayari imeshaweza kubi uploaded. Nitakachofanya nitaidrag na kuidrop, maana yake nitaibeba nitaipeleka kwenye hii sehemu. Kwa hiyo nikisha click sehemu ya upload hapa, nitaichukua hii picha yangu, unaona, nitaileta mpaka hapa, nitaibeba hapo, nitaileta mpaka hapa, unaona eh? Kwa hiyo nadhani hapo umenielewa eh? Then nitai squeeze namna hii, nitai position, nitaweka kama hivi. Nadhani hapo nimeeleweka eh? Ehe. Kwa hapa unaweza pia ukaupload kama unataka kuupload video, sawa eh? Unataka kuupload audio, unataka kuupload folder zima, sawa eh? Ehe. Unaweza ukaupload video, audio, folders, sawa, image ambayo unataka uitumie kwenye design yako. Kwa mfano sio unataka udesign animation, unataka udesign picha ambayo ipo katika form ya animation, sawa eh? Uko kama unaweza kuupload video yako, utaenda sehemu ya video then utaupload hiyo video. Kama ni audio utaupload ile audio labda unataka uitumie kwenye nani yako, ni animation yako ya nanili ya picha ambayo umeitengeneza, sawa eh? Ya, kwa hiyo turudi kwenye image. Kwa unaona ni hivyo inanilie, ndivyo nilivyobadilisha ya. Kwa Kitu kingine kama nilivyoelekeza kipindi kilichopita, nilikuelekeza namna ya kubadilisha haya maneno. Kwa mfano labda unataka kubadilisha haya maneno, you can change it. Unaweza ukadouble, ukisha double click kama hivyo yataji highlight, then sawa, unafuata unataka kuandika maneno yako. Kwa mfano nataka niandike labda college life and study, college life and study, ndio let's say nimeamua kuandika hivyo, yeah. Kwa hiyo naweza nikasema labda hii niitoe. Let's say unataka utoe hizi au utoe hii hapa, hii ulio inanili hii unayo unataka ba, let's say mimi sitaki kitu kiwepo, nataka niweke ni logo yangu, nataka hii niitoe. Vile vile uta right click then nenda sehemu ya delete. Na nimetoa kilichokuwepo. Hata hiki pia nikitaka nikitoe, then ina right click then ina delete. Sawa? Yeah. Kwa that is ndo namna ya ku import au jinsi ya kuupload faili zako uweze kuziedit kwenye nini, kwenye Canva. Then baada ya hapo sasa nataka nikuelekeze namna gani unaweza ku export hii picha. Kwa mfano tuseme mimi nimeridhika na hapa tu, nimesharidhika bwana, mimi nataka picha yangu naona imekaa vizuri, maelezo yangu yamekaa vizuri, sawa. Kwa nachotaka nataka tu ni export sasa hili faili ni export ili iweze kujihifadhi kwenye kompyuta yangu, maana sasa hivi hapa lipo kwenye Canva, sawa. Lipo kwenye Canva, nataka sasa nili edit, nataka nili export. Cha kufanya nenda kwenye hii upande wa kulia huku juu pameandikwa sehemu share, hii hapa share. Ukishabonyeza share hapo, utaenda sehemu ya downloads, utatafuta neno sehemu imeandikwa downloads, hii hapa, hii hapa, utabonyeza downloads. Ukishabonyeza downloads, then utaenda kwenye sehemu imeandikwa file type. File type hapa hivi ukisha click kwenye file type, itakuletea option mbalimbali. Kuna JPG, kuna PNG ambayo imeandikwa suggested, kuna PDF standard, PDF print, MP3, video, GIF, PPTX. Sawa. Sasa hapa inatokana na wewe unataka u export kama aina gani ya faili hizi. Kama ni faili tu kwa ajili ya kushare, si ndio? Unatumia JPG, unaweza ukaupload, unaweza uka export kwenye JPG. Kama unataka kuupload in form of PNG ni wewe, sawa. Kama unataka kui-export kama PDF, unataka labda ui-export kama PDF ambayo utaweza kuprint baadaye, hii hapa kabisa imekuwa pendekezo, sawa. Kama ni PDF standard, kama ni MP3 video ni wewe. Lakini mara nyingi kama unataka kwa ajili ya sharing, kushare kwenye social medias, wapi wapi, Instagram wapi, Facebook, then kwenye WhatsApp, you can use it JPG. Kwa hiyo utabonyeza sehemu ya JPG, sawa. Sasa hapa wamekupa kabisa kwamba mwisho ni size ni moja, sawa? Size maana ukiongeza kama hivyo wanakwambia hiyo tayari ni nini, ni pro. Sorry, narudi hapa, naenda sehemu ya manake ukizidisha zaidi ya size ya hii moja, hii inakuwa ni pro, sawa. Ukizidisha zaidi ya hii quality ya 80, inakuwa ni nini, ni pro, manake lazima ulipie. Lakini pia amesema kwamba limit file size tu, hapa achana napo na kushauri achana napo, lakini pia na kwenyewe ni pa kulipia. Sorry, narudia hapo tena, nitaenda sehemu ya downloads. Kwa hiyo that is sawa. Kwa hiyo ya hizo zingine utaachana nazo hii, then utaenda kwenye sehemu ya downloads, uta click downloads. Ukisha click downloads hapo utaona hapa imeanza ku downloads, then baada hapo unaona hapa sasa imeshaingia, imesha downloads. Then nita click kama hivyo, nitai click, nitai open, yeah, hii hapa poster yangu unaona imenyoka, imekaa vizuri. Kwa hiyo ni rahisi sana kufanya editing kwa kutumia nini, Canva, sawa, ni very simple. Ni just tu ambavyo nimekuelekeza. Okay, sasa nadhani next time nitakuelekeza hizi sehemu ya design, sehemu ya elements, sehemu ya text, sehemu ya tools nitakuelekeza vizuri. Sawa, nadhani kwa leo utakuwa umepata mwanga kidogo, umejua jinsi gani ya kuupload faili zako, lakini pia jinsi gani ya kuexport zile faili zako. Next time nitakuelekeza namna ya kutengeneza YouTube thumbnails. Na najua wengi YouTube thumbnail kwa wale ambao wanatumia sana YouTube, lakini pia wana channel za YouTube, so wanaelewa. Nitakuelekeza namna gani ya kudesign YouTube thumbnails kupitia Canva, lakini pia kwa wale watu ambao wanataka kudesign banners nini nini, tutaendelea kujifunza vitu vingi sana kupitia hii Canva. Kwa wale watu wa editing ambao hawataki kutumia Photoshop, hii ni yenu, unaweza kujifunza. Kwa usisahau kusubscribe channel yangu. Asante sana na karibu katika darasa lijalo.